Entertainment unaweza ukafika mbali zaidi, sababu wapo watu wengi ambao wanaona ukiwasikiliza ushauri wao unaweza kufika mbali. So anasikiliza, alicheza vizuri na band, lakini vile vile alicheza vizuri na crowd, ameendelea kufanya good choices za nyimbo ambazo zimemsababisha akaiwin over crowd na akaendelea kufanya hata vitu tofauti ambavyo tulikuwa hatuvioni, kwamba ameimba akaonyesha na akarudi kwenye kucheza kitu cha tofauti. So hizo ndio zilikuwa performances zetu za round ya pili. Zote ni nzuri, zote were incredible. So ningependa kuwaambia hapa, naomba tuwapigie wote makofi hawa watano kwanza. Lakini lazima mshindi apatikane, na nimepewa jukumu hili na Madam Lea na Chief Judge Nako Warawara niweze kusema katika hawa watano yupi ataingia kwenye tatu bora. Yeah, ready? Let's do this, huh? Katika hawa watano walioko mbele yetu, majina yafuatayo ndio yatakuwa ya watu ambao watakuwa wanaingia kwenye tatu bora. Kutoka chuo cha TIA ni Magician Evans Mwalimba.
Sogea mbele, sogea mbele hapa.
Sogea mbele kaka. Tuendelee ama tusiendelee? Kutoka chuo cha IFM, Singer Grace Amian.
Sogea mbele Grace. Grace Amian kutoka IFM.
Nilikuwa naongea Kinyakyusa hapa pale, nasema mbombo jilipo mbombo ngafu, ila mimi sitokei huko, mimi kwetu kanda maalum. Nachoenda kukifanya hapa kwetu tunasema mangana gasari kile. Mtu ambaye anaenda kujiunga kwenye tatu bora pamoja na hawa wawili niliowataja hapo mbele, anatokea chuo cha Paradigm, Singer Ibrahim Urasa.
Sawa.
Yes. Kila mtu aliyeingia finali ni mshindi, walioingia finali round ya pili ni washindi pia. Lakini these are the top three that we have. Let's give it up for them one more time.
DJ Feru, DJ Feru. Kazi haijaisha bado. Kati ya hawa ndio kuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Majibu wanayo, lakini napokea message hapa kutoka kwa S2 Keys. S2 Keys anasema mshindi wa kwanza na mshindi wa pili anawapa ofa ya kutengeneza EP katika studio yake. Tuko na producer Hunter, Hunter Nation pia anasema mshindi wa kwanza na wa pili na wa tatu, lakini hapa tutakuwa na wawili kwa sababu huyu mwingine kama atakuwa ni mshindi wa ngapi sijui.
Oya.
Kwa hivyo
Yaani kiufupi Urasa na Grace tayari wanaenda kurekodi kwa S2Kizzy kwa sababu wote wako top 3 na huyu mwingine haimbi. Kwa hiyo ni kwamba top 3. Ni mimi ningependa S2Kizzy awarekodie wote wa kuingia finali.
sawa. Kwa hivyo tuna washiriki wawili kutoka season 4 Grand Final ambao watapata ofa ya kurekodi kwa producer Hunter Nation pamoja na S2 Keys EP za nyimbo ambazo wataweza amua kuvifanya. Vipi kuhusu kolabo? Wakihitaji kufanya kolabo na mtu yoyote, wadau mpo wengi, naendelea kupokea message zenu jamani, niambieni tu tuongeze thamani ya zawadi. Judges, haya sasa tukate mtama sasa hapa ambao bandidu.
Oh my goodness.
Ehe.
Grace, Evans, Urasa. Oh, don't be scared. Honestly, you guys were so beautiful tonight. You guys did an amazing performance. And for that, Jamani, can we clap for them once again?
Jamani, these three, they are all winners. Ama sio? Si tunakubaliana? Ni washindi wote. But for tonight, naweza tu nikataja mshindi wa tatu. Alright? Na mshindi wa tatu ambaye ametoka chuo cha TIA, ambaye ni magician, ni Evans Mwalimba.
Make some noise kwa Evans Mwalimba. Evans Mwalimba kutoka TIA
Check ndio hiyo hapo, ipokee.
ndio mshindi wa tatu wa Unitalent Show Grand Final Season 4. Ladies and gentlemen, leo tarehe 6 mwezi wa 5 2023 anapokea mfano wa cheki wa shilingi milioni 1 kutoka Unitalent Show kupitia CRDB Bank. Evans Mwalimba, Magician Boy kutoka TIDA Aida A. Make some noise!
Yes! Well done, Evans. Well done, well done. So I'm going to hand it over to the Chief Judge, Jinaku Wara Wara.
Hapa sasa ndo kwenye shughuli, si ndio? Kushoto kulia huku. Kushoto huku kulia. Nasemaje? Kushoto au kulia? Kwa hiyo nimtaje nisimtaje? Angalia wale ambao wanaweza kuzimia wasizimie, jamani, mwenao karibu, sawa eh? Na mshindi
Wangapi sasa huyo mshindi unayemtaja?
wa Unitalent
Hey, hey.
Season 4, Unitalent Season 4, mshindi ni Gracie.
Make some noise for Anderson! J, J.
Okay.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo
Okay. Ngoja sasa. Ngoja sasa. Tumsikilize Chief Judge amalize.
automatically Urassa ndo mshindi wetu wa pili. Kwa hiyo tumpigie shangwe za kutosha Urassa.
Make some noise for Paradigms! Ibrahim Urassa kutoka Paradigms University, mshindi wa Unitalent Show Season 4, ni mshindi wa pili ambaye amechukua shilingi milioni 3.
Sawa.
Tafadhali watu wote kwenye stage tunaomba mshuke. Tunaomba watu wote mshuke kwenye stage. Security. Security tusaidieni. Tunaomba tuwaruhusu waandishi wa habari wapate hii kumbukumbu. Tafadhali watu wote kwenye stage mshuke. Watu wote kwenye stage naomba mshuke. Wanaohusika tu ndo wabaki. Tuwaruhusu waandishi wa habari wapate picha za kumbukumbu na Ibrahim Urassa akabidhiwe hundi yake. Tafadhali watu wote mshuke kwenye stage. Yeah, yes, sawa. Tafadhali, tafadhali guys, naomba shuke, naomba mshuke. Tutapanda basi. Tutapanda tena. Tutapanda tena.